Tuingie katika umuhimu wa Sara. Wakati unaelezea umuhimu wa wahusika, unaeleza wahusika wanatuonyesha kitu gani. Kisha unafanya nini? Unadondoa nini? Mfano. Si nilikwambia hivyo? Huyu mhusika na kupitia kwake tunafunzwa nini? Kwanza Sara anaendeleza hadithi. Anaendeleza hadithi anavyosimulia mumewe alivyogeuka kuwa mraibu wa pombe. Anavyosimulia mumewe alivyogeuka na kuwa mraibu wa pombe. Mraibu ni ile addict. Si anatumia, kuna kutumia pombe na kuna ile kuzama. Lakini kumbuka ukizama katika jambo ulianza siku moja. Iwapo wewe ni mwizi, unaanza kidogo kidogo. Leo unaficha nini? Unaonja sukari ya wenyewe. Unachukua kalamu hapa darasani. Mwanafunzi akitoka unaangalia angalia unatoa. Unachukua shilingi 5 za mtu, shilingi 5. Unaanza kuwa sasa unabombea, unachukua viatu. Unachukua nini? Shati. Unabombea. Mwanafunzi anaiba, unaiba nini? Punda. Kuna mwanafunzi niliona ameiba punda. Wenyewe wakaja shule. Si mchezo na si mzaha. Punda ina hela nyingi. Punda ni hela ngapi? Ni hela nyingi punda. Unacheka tu ni kama ng'ombe. Utajijua jiji. Ukurasa 56 umeandika? Kwa hivyo tumesema anaendeleza hadithi. Anaendeleza ploti. Pili. Yaani hapa kuendeleza ploti nilisema ni anasababisha matukio, baadhi ya matukio. Kuendeleza ploti nimekuambia hivyo ndio uelewe, si ndio? Kwa hivyo unaweza kuweka kwa mabano usisahau. Kwa hivyo anaendeleza ploti kwa kutopata watoto wa kiume. Kwa sababu kutopata kwake kwa watoto wa kiume ndiko kunafanya pia wanakijiji wamzungumzie, si ndio? Na pia waende wamwambie Yona aoe mke mwingine wa pili, amzalie mtoto wa kiume. Naye Yona akaingia katika uraibu wa pombe, akafutwa nini? Kazi. Si umeona sasa? Hivyo. Kwa hivyo anaendeleza ploti kwa kutopata mtoto wa kiume. Tatu, anaonyesha dhamira ya mwandishi. Dhamira ya mwandishi ni lengo la mwandishi, na lazima udondoe mfano, tumesema hivyo katika muhimu. Anaonyesha vipi lengo la mwandishi na ndio dhamira ya mwandishi kuwa kuvumilia mateso ya mumewe. Sara kuvumilia mateso ya mumewe badala ya kumkosoa. Huo ndio mfano hapo. Sara kuvumilia mateso ya mumewe, hata unaweza kusema kipigo au nini, lakini yajumlishe mateso ya mumewe badala ya kumkosoa yanamsababishia nini? Ugonjwa. Anaendeleza maudhui ya malezi. Anaendeleza maudhui ya malezi. Anawafunza wanawe Neema na Azna thamani za utamaduni. Kama vile anamwambia Neema na Azna kwamba hairuhusiwi yeye kuishi na Neema. Kwa hivyo anawafunza watoto wake ama wanafunza Neema na Azna thamani za utamaduni, au ukisahau kwenye mtihani unasema umuhimu wa utamaduni. Umuhimu wa utamaduni. Kumbuka alivyokuwa anawaambia kuwa hairuhusu, mila haziruhusu yeye kuishi. Hapo anaendeleza malezi.
Pia anaendeleza suala la ndoa. Anaendeleza suala la ndoa. Na mfano ni kwa kumuhimiza Azna aolewe. Kwa kumuhimiza Azna aolewe. Anachimuza uwajibikaji. Anachimuza uwajibikaji, yani analionyesha au analiangazia, analitoa ndani na kuliangazia suala la uwajibikaji. Anapoona hawezi kupika, anamwita Dina ampikie mumewe. Anapoona hawezi kupika, anamwita Dina ampikie mumewe. Amekuza utamaduni, amekuza utamaduni. Hapo unaweza kufanya kusema mifano mingi kwa sababu anakatiziwa masomo yake darasa la 7 ili kuolewa. Ni mambo ya mila. Anakatiziwa masomo yake darasa la 7 na kuozwa, na kuozwa. Sema tu ili aolewe na kuozwa kwa sababu hakuwa anataka ndoa mapema na kuozwa. Kuozwa masomo yake darasa la 7 na kuozwa. Mambo ya mila. Anaendeleza maudhui ya elimu kwani amesoma hadi darasa la 7. Anaendeleza maudhui ya elimu kwani amesoma hadi darasa la 7. Pia anaonyesha taasubi ya kiume kwa sababu anamwambia Neema asishindane na Buju. Taasubi ya kiume ni pale mwanaume anajiona ni bora kuliko mwanamke, lakini hapa yeye anaonyesha, si anaendeleza hilo swala kwa sababu anamwambia mtoto wake, anamwambia Neema asishindane na Buju, ni moto wa kifuu. Kurasa 67 anasema ni moto wa kifuu, asishindane na Buju. Anafunza maadili ya uvumilivu, uvumilivu. Anafunza maadili ya uvumilivu. Anavumilia mateso ya ndoa yake na kupata ugonjwa wa moyo. Anavumilia mateso ya ndoa yake hadi anapata ugonjwa wa moyo. Ametumiwa kuwajenga wahusika wengine. Anatumiwa kujenga wahusika wengine. Kwa mfano, anaonyesha kujali kwa Neema kwa kumpeleka kupokea matibabu. Kujali kwa Neema, sababu Neema anajali maslahi ya wengine. Kujali kwa Neema, kwani Neema anampeleka hospitali kupata matibabu. Kwa hivyo lazima uandike mfano.